Kazi. Yaani wajitume kwa namna gani?
Ndo kama nilivyosema kwamba mi nafanya kazi, nafanya vitu vingi, sichagui kazi. Yaani kuna vitu vingine navifanya nikikueleza, hey, kwa hiyo huyu Elia anafanyaga biashara hii, mbona yani haiendani na yeye. Kwa hiyo na ni vitu vidogo vidogo, unajua vitu vidogo vidogo ndo vinaingiza hela. Vitu ambavyo vinaweza vikakuingizia 200 kila siku, sio vile vya kusubiria vya kuingizia sijui mamilioni ya pesa. Ndo vitu ambavyo mimi nadili navyo sana. Watu tu hawajawahi kujua. Kwa hiyo kama nilivyosema, nahitaji muda mrefu niwaelezee kidogo kidogo.
Watu ambao pia wana comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba Irene kuna tajiri nyuma yake ndo anamfanya anampa jeuri mjini. Unawajibu vipi watu namna hii?
Hey, hivi kumbe.
Zito hilo, zito hilo.
Ah, sasa huyo tajiri aje.
Maana sasa kuna rais si wa nchi gani na maneno yamekuwa ni mengi Irene ujue.
Hivyo.
Tunawajibu vipi sasa watu wanasema Irene anawekwa na mjini na tajiri mmoja ndio maana anakuwa na jeuri ya pesa, anawabeba akina Romi wanaenda naye Moshi, nini ile sijui na nini.
Yeah, ni sawa, huwezi kumzuia mtu kuongea anavyojisikia yeye. Na ni sawa akiongea hivyo, ni sawa. Ni sawa tu.
Okay.
Tumalizie na hili Irene. Kwenye usiku wa Zuchu, siku ya Valentine pale Mlimani City, ni mmoja kati ya watu ambao walipata tuzo na tuzo yako ilikuwa ni ya mahusiano ambayo hayaeleweki yani. Sasa ni kwa nini Irene mahusiano yako yamekuwa hayaeleweki na ulipigiwa kura nyingi sana na mashabiki pale Mlimani City?
Sio mbaya shemeji yetu tukimjua Irene.
Mi
Tuweke wazi leo.
sihisi kwamba mahusiano hayaeleweki. Mahusiano ambayo hayaeleweki vinakuwaje?
Yaani shemeji yetu hatumjui, hatujawahi
Hajulikani.
Ah, mahusiano yasiyojulikana.
kumuona hata kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, hapana. Mahusiano yapo. Na labda kwa sababu sijaamua kuyaweka wazi.
Okay. Ni labda pengine ni lini umetarajia labda tutamuona shemeji yetu?
Ukifika wakati sahihi.
Na uliwahi kuposti kwamba unatamani kupata mdogo wake na Krish. Hii imefikia wapi Irene? 2022 watu hawaoni dalili kabisa, eh?
Sijui hata kama mwezi wa 6 utafika.
Acha exclusive.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo maana tayari
Asijui, mimi nimesema tu. Tuombe Mungu.
shemeji ameshafanya yake.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Basi inshallah.
Haya bana, shukuru.
Asante kwa muda wako.
Imetosha jamani, pita. Chukua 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 wengine waje. Namba mpite, namba mpite. Sikilizeni. Hao wanatoka nyinyi mnaingia.
Mpaka tupite babu.
Taratibu taratibu.
Umechoka sana, tukusaidia.
Hapa nini maana ya drama queen? Tuanzie hapa kwanza, hii ina maana gani?
Kama nilivyosema, drama queen ni iweke kwenye mabano. Wakati wake wa kuelezea hilo utafika.
Ina uhusiano wote na maisha yako ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lifestyle yako, wewe kweli ni drama queen?
Kama nilivyosema, wakati ukifika tutajua.
Okay, umekuwa ni mfanyabiashara na umetweet eneo hili hapa, inaonekana kuna biashara mpya unazindua hapa. Hii inakuwa ni biashara yako ya ngapi? Na unaweza kutuambia labda ni kiasi gani kwa mwaka unaingiza kutokana na biashara zako ambazo unafanya?
Nadhani imeeleweka toka mwanzo vizuri kabisa. Mimi ni balozi wa hili duka.
Okay.
Na mmiliki halali ni Liz. Kwa hiyo mimi ni balozi wa Liz Palace.
Okay, maisha yako jinsi ambavyo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ni mwanadada fulani hivi ambaye una ukwasi kabisa, una mtonyo mkubwa. Kwa mwaka labda unaingiza shilingi ngapi kulingana na shughuli zako zote?
Nadhani hayo ni mambo yangu binafsi. Sidhani kama nahitaji kuweka public.
Okay, kuna wanawake wenzako, wadogo zako ambao wamekuzidi umri na wengine umewazidi umri, wanakuwa inspired sana na wewe. Una chochote cha kuweza kuambia kulingana na maisha ambao wanaoonyesha kuna mitandao ya kijamii?
Nahisi kuna wakati nahitaji kupata kuwaelewesha zaidi kuhusu maisha maybe na baadhi ya vitu ambavyo navifanya vinanisaidia kupiga hatua. Nahisi itakuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko kujua sijui na spend vipi, sijui ni sidhani kama hicho kina maana zaidi ya kuwafundisha namna ya kuingiza hela.
Unakula sana bata, una enjoy. Kuna baadhi ya watu wana wivu na maisha yako, wengine labda wanaona kama maisha yako yanawafanya wasononeke, hawawezi kufikia vitu ambavyo wewe unavipata. Hao watu unawaambieje?
Sijawahi kuhisi kama kuna mtu anaweza kaa na wivu na maisha yangu, lakini kama yupo, kwa kweli namuombea Mungu ampe moyo mvumilivu kwa sababu anaweza akafa.
Sasa hivi imekuwa ni Tanzania series ya kibao ambayo inazidi kutrend kupitia kwenye series mbalimbali. Alien Watanzania wamekuwa wakikupisi sana kuona katika series hizo ambazo zinaendelea huko Tanzania.
Mtaani au uko katika visimbuzi hivi. Kwa nini ukimya wako umekuwa kimya sana katika kipindi hiki? Kwa nini?
Sijawa kimya, ila kuna kazi tunazifanya taratibu. Kwa hiyo nadhani mwaka huu kuna vitu vingi sana vitatoka vya kuhusu kazi. Kwa hiyo wawe tu wavumilivu.
Unawaahidi, unawatolea kitu ambacho wenyewe wanakihitaji.
Amazing, hakijawahi kutokea.
Lakini pia Irene, umekuwa ni miongoni mwa wadada ambao umekuwa na marafiki wengi wa kiume na ni tofauti na wasanii mbalimbali ambao tunaona hapa Bongo walikuwa pamoja na wadada wenzao. Kwa nini waga unapenda sana kuwa pamoja na wakaka wa kiume?
Mi na sio jana ujuzi, mi toka niko mdogo. 90% ya marafiki zangu walionizunguka ni wanaume. Yeah, iko hivyo.
Wanasema kwamba watu wao unaozunguka nao ndoa zao zina heng heng kwa sababu yako, ni kweli?
Sio kweli, wake zao wananijua vizuri na wanaelewa kwamba wale tu ni marafiki zangu na ni watu ambao tunashirikiana sana, na niseme tu labda ni watu ambao nimeona wako wa kweli, wamenyoka. Ukikosea wanakuchana, ukifanya kitu kizuri wanakupongeza, tofauti na wanawake kuna utofauti kidogo.
Kama tulivyoambiwa kwamba mwanadada Elizabeth Michael naye ni moja ya ambassador au balozi wa duka hili hapa, na wewe pia unaenda kuwa ambassador wa duka hili. Je, kuna vitu